This November, we will win. We will win.
Makamu wa rais wa Marekani na mgombea urais wa chama cha Democratic Kamala Harris anamuongoza rais wa zamani wa chama cha Republic Donald Trump katika majimbo matatu ya uwanja wa vita, Wisconsin, Pennsylvania na Michigan kwa pointi 4 kulingana na kura za maoni za New York Times na chuo cha Siena. Harris yuko mbele ya Trump kwa asilimia 4 point katika majimbo hayo matatu, asilimia 50 hadi 46 kati ya uwezekano wa wapiga kura katika jimbo, kulingana na tafiti zilizofanywa kuanzia Agosti 5 mpaka Agosti 9. Hitilafu ya sampuli miongoni mwa wapiga kura wanaotarajiwa ulikuwa ni asilimia 4.8 ya kuongeza au kuondoa Michigan, pamoja na kuondoa pointi 4.2 huko Pennsylvania na kuongeza au kuondoa pointi 4.3 huko Wisconsin, ripoti hiyo iliongeza. Kwa jumla kuna uwezekano wa wapiga kura 1973 waliohojiwa kwa kura hizo. Awali kampeni ya rais wa zamani Donald Trump ilisema kuwa imedukuliwa na inawalaumu waingizaji wa Iran kwa kuiba na kusambaza nyaraka nyeti za ndani. Kampeni hiyo haikutoa ushahidi mahususi wa kuhusika kwa Iran, lakini madai hayo yanakuja siku moja baada ya Microsoft kutoa ripoti iliyoelezea majaribio ya mawakala wa kigeni kuingilia kampeni ya Marekani mwaka wa 2024. Ilitoa mfano wa kitengo cha kijasusi cha kijeshi cha Iran mwezi Juni kutuma barua pepe za kuhadaa ili kupata afisa wa ngazi ya juu wa kampeni ya urais kutoka kwa akaunti ya barua pepe iliyoathiriwa ya mshauri mkuu wa zamani. Trump aliandika kwenye jukwaa lake la Truth Social, "Je, kuna mtu yoyote aliyeona kwamba Kamala alidanganya kwenye uwanja wa ndege? Hakukuwa na mtu kwenye ndege, na alionyesha umati mkubwa wa wale wanaojiita wafuasi, lakini walifanya uongo. Yeye ni tapeli, hakuwa na mtu anayemsubiri na umati unaonekana kama watu 10,000," aliongeza. Trump alimshutumu Harris kwa kufanya vivyo hivyo kwenye hafla zingine ambazo anatoa hotuba. Jambo lile lile linatokea kwa makundi yake bandia kwenye hotuba zake. Trump aliendelea kudai kwamba Harris hastahili kuhitimu kwa sababu ya picha yake ya uongo. Hii ndio njia ya wanademokrasia kushinda uchaguzi. Afutwe kwa sababu kutengeneza picha feki ni kuingilia uchaguzi. Yeyote anayefanya hivyo atadanganya kwa chochote, aliongeza Trump. Rais wa kidemokrasia wa Marekani Joe Biden alimaliza ombi lake la kuchaguliwa tena Julai 21 na kumuidhinisha Harris kwa kura ya Novemba 5 dhidi ya Trump baada ya utendaji mbaya wa mjadala dhidi ya Trump mwishoni mwa Juni. Kuchukua madaraka kwa Harris kumeimarisha tena kampeni ambayo ilikuwa imedorora sana, huku kukiwa na mashaka ya wanademokrasia kuhusu nafasi ya Biden ya kumshinda Trump au uwezo wake wa kuendelea kutawala kama angeshinda. Uungaji mkono wa Marekani kwa vita ya Israel huko Gaza ulivyoanza baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7 ambapo magaidi wa Kipalestina waliwaua takriban watu 1200, wengi wao wakiwa raia na kuwachukua mateka 251, kumesababisha maandamano makubwa na kupinzani dhidi ya utawala wa Joe Biden katika majimbo hayo kutokana na baadhi ya vikundi vya kiliberali, Waislamu wa Marekani na Waarabu Amerika. Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas imesema zaidi ya watu 39 katika ukanda huo wameuawa au wamekisiwa kufariki katika mapigano hayo hadi sasa, ingawa idadi hiyo haiwezi kuthibitishwa na haitofautishi kati ya raia na wapiganaji. Israel inasema kuwa imewaua wapiganaji 15,000 katika vita na baadhi ya magaidi 1,000 ndani ya Israel wakati wa shambulio la Oktoba 7. Bila kuridhika na jinsi Biden alivyoshughulikia vita hivyo, takriban watu 200,000 kutoka majimbo hayo matatu hawakuwa na nia ya kumuunga mkono katika kura za mchujo za kidemokrasia, wakitaja sera ya Gaza. Harris ametoa maoni ya nguvu ya umma juu ya haki za binadamu za Palestina na kuelezea mabadiliko ya sauti, ingawa hajaonyesha tofauti zozote za kisera kutoka kwa Biden huko Gaza. Kura za maoni zilionyesha kuwa Trump alikuwa anaongoza juu ya Biden katika majimbo ya uwanja wa vita baada ya kujiengua kwa Biden na kuingia kwa Harris kwenye kinyang'anyiro hicho kumebadilisha nguvu. Kura maoni ya Ipsos iliyochapishwa Alhamis iliyoonyesha Harris alimuongoza Trump kitaifa kwa asilimia 42 hadi 37 katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Novemba 5. Kura hiyo ya maoni mtandaoni ya watu wazima 2,000 nchini Marekani ilifanyika Agosti 2 hadi 7 na ilikuwa na kiasi cha makosa ya karibu asilimia 3. Mimi ni Ino TZA.